Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, kuelekea kwenye pambano la hata usipolala kutakucha tu, promota wa Puff Promotion wameweza kutoa taarifa mchana wa leo kwamba yule mpinzani wa Mfaume Mfaume hataweza kuja kucheza pambano hilo, na hatimaye tukawa tumeshuhudia taarifa ya kubadilishiwa mpinzani. Mfaume Mfaume yeye pambano lake alitakiwa acheze na bondia kutoka Afrika ya Kusini ambaye alifahamika kwa jina la Nkululeko Mhlongo, raia wa Afrika ya Kusini, lakini taarifa ambazo zimetoka mchana wa leo, bondia huyo hataweza kuja na tukamshuhudia Mfaume Mfaume akabadilishiwa mpinzani wake, na hatimaye kwa sasa Mfaume Mfaume kutokana na kanuni na viongozi wameongea wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, anaenda kumkabili sasa Chikondi Makawa. Huyu ni bondia raia wa pale Malawi. Mfaume Mfaume na Chikondi kwenye historia tayari watu hawa washakutana, na pambano ambalo walikutana lilikuwa mwaka 2020, ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 26. Kwenye pambano lile lilikuwa limeitwa Usiku wa Mabingwa, na mwisho wa siku matokeo ya pambano lile, kwa mara ya kwanza walikutana hawa watu, Mfaume Mfaume aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Pambano lile lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambayo inafahamika kwa Peak Time Media. Sasa usiku wa leo Mfaume Mfaume na Chikondi wao wanakwenda kujiuliza tena kutokana na pambano ambalo walikuwa wamekutana hapo awali, na leo hii watacheza raundi 8. Pambano la kwanza walikuwa wamecheza raundi 10. Kwa hiyo moto utawaka kweli kweli. Twende kwenye rekodi za mabondia hawa wawili ambao wanaenda kukutana usiku wa leo. Tukianza kwa Mfaume Mfaume, ameshinda mapambano 17, amepoteza mapambano 8 na ametoa sare mapambano mawili. Wakati huo mpinzani wake huyu Malawi Chikondi, yeye ana jumla ya mapambano 30, kashinda mapambano 14, kapoteza mapambano 15 na ametoa sare pambano moja. Mfaume Mfaume ni bondia ambaye anapigana kwenye super welter, ni bondia ambaye ana nyota 1.5 mpaka hivi sasa. Kidunia yuko nafasi ya 270 kati ya mabondia 1926 katika taifa la Tanzania. Yeye anashika nafasi ya tatu kati ya mabondia 30. Anaenda kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kuweza kucheza michezo miwili mwaka 2022, ambapo katika michezo miwili alishinda mchezo mmoja kwa kumpiga Abdo Monem Said kwa technical knockout, na tukawa tumeshuhudia pambano lake la pili mwezi wa 12 lilikuwa limevunjika, lile ambalo alikutana na ADPLR. Wakati huo mpinzani wake Chikondi, rekodi zinaonesha tangu mwaka 2019 amebahatika kucheza michezo 7 na michezo 6 amepoteza, alishinda pambano moja tu kati ya hayo mapambano ambayo nimekusogezea hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaingia kwenye mchezo huu akiwa na rekodi ya kupoteza michezo 6 mfululizo tangu mwaka 2019. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mtu huyu anaweza akawa na kiu ya kuweza kupata matokeo mazuri akiwa anaenda kukutana na Mfaume Mfaume kwenye pambano hili ambalo muda mchache tutaenda kushuhudia vitasa vikiunguruma Mlimani City, Dar es Salaam.
Mr. Chikondi Makawa, bondia ambaye amechaguliwa kuwa replacement ya Nkululeko Mhlongo kwenye pambano ambalo linakwenda kufanyika masaa machache yajayo. Nimezungumza naye mambo mengi sana, lakini kubwa nilitaka kujua anajisikiaje kuwa kwa mara ya pili nchini Tanzania mara baada ya fight yake ya mwisho mwaka 2020, na majibu yake umesikia, anajisikia vizuri kuja kupigana kwa mara ya pili, lakini kubwa ni kuja kupata fursa ya kurekebisha pale ambapo aliishia kwenye fight yake ya mwisho mwaka 2020, na ameniambia yeye sio replacement, yeye amekuja kufanya kazi, amekuja kumuonesha Mfaume Mfaume ni kwa namna gani yeye bora. I would like to know how does it feel being in Tanzania for the second time after almost 3 years?
Yeah, I'm almost very happy to be here in Tanzania again. I can see that Malawi and Tanzania, they are neighboring countries. They are just doing sports and they are loving each one another. Sharp.
You are taking this fight in a very short notice. Do you think you're in a better shape of winning against one of the best, Mfaume Mfaume?
Yeah, actually, I'm not a replacement. I'm not a walkover boxer. Remove that spirit of replacement. I'm very ready, and I would take the fight up until where I am, what I want to be.
There is no any compression or any other obstacles, so that I can see Mfaume to be a familiar boxer here in Tanzania, maybe here in Tanzania, but not all over the Africa, or even in Malawi, or even to my category. I'm not shaken with his record or whatever he is.
It's an image, right? I would like to know, should you expect to see the same Chikondi Makawa, or there will be some adjustment in your fighting style?
Yeah, what I'm going to say now, don't think about the old Makawa. Now I'm also a new Makawa. If he is going to box with me, then I'm going to box with him. But if he is going to win, thinking of winning of the game, I mind you, my guy, he will not be the winner. I'm going to be the winner today.
Based on your fighting styles, based on your opponent's fighting style, Mfaume, what should you expect tonight?
He is good here in Tanzania, and his style is good here in Tanzania, not against Chikondi Makawa. I'm good, and you will see how good I am in the ring today evening.
Let's talk a bit about your opponent's power and speed, hand speed. Do you think you'll be able to handle his speed and punching power?
My guy, speed doesn't make a boxer to be a good boxer, and power doesn't make a boxer to be a good boxer. Experience and the thinking capacity.
Ring IQ.
Yeah, thinking capacity. It can be make you to be a good boxer. So from Mfaume, I don't think so that he can think more than me.
So what should you expect? A knockout, or you will take the fight to the distance?
No, last time it ended in on points, but this time around, the team of Mfaume, wherever you are, expect more fire, expect a bad thing, expect a knockout. But I will not mention any rounds, but expect a knockout. I'm not here to play. I'm here to fight. I'm going home with a victory of winning.
Okay, thank you, and I would like to wish you all the best tonight.
All right, thank you.
Okay. Na huyu alikuwa ni
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.